Pastor anakuja kweli?
Ai, huyu pasta ametuweka hapa. Sijui atatokea wapi.
Na alituambia tukifika hapa mapema anakuja. Sasa naona amechelewa sana.
Ama mapasta wa siku hizi sijui wanakuwa aje yake. Lakini atakuja tu.
Lakini tumungoje tu.
Eh, Bwana asifiwe sana.
Hata ndo huyu.
Amen, amen.
Namna gani?
Namna gani mchungaji?
Ah, mzuri.
Tumekungoja sana.
Ah, ni kazi, unajua huduma ni kazi mingi sana. Nilikuwa nimeenda kutembelea dada mwingine huko, alikuwa na shida kidogo.
Okay.
Na ule ndugu amefika.
Bado hajafika.
Hatujamuona.
Sababu ule ndugu nilikuwa nataka ndio akuje na ule dada mwenye tulikuwa nao last week. Sasa nataka wafanye ubatizo hapa na hiyo ndio kazi ya muhimu sana. Unajua mtu kupata ubatizo si ndio tosha? Mtu kufanya ubatizo ni kitu umeamua kwa roho yako. Jennifer, si ndio hiyo ndio mambo nimekuambia. Ubatizo ni mimi kwanza napenda sana venye unafanya. Kuja kanisani unazoea kukaa, si ndio? Sasa nitakana muwe watu wa kunini. Sasa huyu jamaa sijui tutangoja mpaka saa ngapi?
Hata wewe umetuweka hapa sana pasta.
Ah, ni shughuli, nimeambia shughuli.
Hauko umemwambia akuje masaa?
Ya masaa tulikuwa tumeambia na masaa kama saa hizi, lakini sasa sijui atafika saa ngapi. Na nina haraka kwa sababu nataka kwenda kwa huduma nyingine ya nyumba.
Sasa hapa tutangoja hadi saa ngapi?
Unajua tulidhani unakuja na yeye.
Unaweza mpigia labda simu uone kama ako mbali.
Uko na credit?
Mimi hata simu yangu sina hapa. Nilijua leo ni ubatizo, sikubeba simu.
Ah. Oh, we sasa hii ni tabu gani hii sasa?
Ndio naweza anguka kwa hii mto.
Na namba yake labda nilikuwa nayo kweli?
Angalia.
Ya, sijui amefika wapi.
Mpigie uone pastor.
Sasa nione. Alikuwa anaitwa nani? Mafuako, Mafuoko? Mafuoko.
Si uangalie kwa ile kadi yake ya ubatizo. Ama hujabeba?
Bado sasa sikuwa andikiwa baadaye. Oh. Halo? Bwana Mafuoko? Tunakusubiri hapa tafadhali njoo nataka tumalize mambo yako haraka.
Mwambie harakishe.
Yes.
Ametuweka sana.
Yeah, uko na ule dada mwingine? Peke yako? Ah, sawa. Anakuja kwa anasema kwa karibu tu.
Ametuweka hapa sana, sijui ako wapi.
Sasa ndugu mzee kijiji, ile kazi ule mama mwenye ulikuwa nakwambia ulienda kumtembelea?
Huyo mama hiyo wakati hakuwa kwa nyumba, lakini aliniambia atanipea.
Habari ya leo pastor.
Ndio huyu hata.
Ah, mzuri. Ah, namba gani?
Hey, pastor. Hey.
Tunakusubiri kwa hakika kabisa.
Yeah.
Uko tayari eh?
Yeah, niko tayari pastor.
Eh.
Yeah.
Na kama uko tayari ni vizuri, sababu uamuzi wenye umefanya ni mzuri.
Yeah. Yeah.
Na uamuzi huo ndio njia ya watu wote wanastahili kushika.
Kabisa.
Sababu usiposhika njia ya Injili, njia ya Kristo, wewe ni kitumburu kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini tafuta Kristo kwanza, ndio mambo mengine yote baadaye.
Yes. Yes.
Sasa kama uko tayari, mzee kijiji kuna nguo zake za kuvaa.
Yeah.
Niko na nguo zake.
Na sasa baada ya kumtumbukiza ndani ya maji, na kimtumbukiza ndani ya maji, pa! Wewe unamchukua.
Namchukua. Sawa sawa.
Sitaki nini na nini, kama siku ile uliacha ule mwingine akatumbukiza ndani ya maji, ni karibu tena akaniingiza mimi ndani, sitaki mambo kama hiyo.
Woi.
Sawa mchungaji.
Ya, sasa huyu ni mdogo ndanyamenya naye. Hakuna haja unisaidie kwa maji. Sasa kwa hivyo twende hivi, tusonge karibu na maji.
Atendelee tu at least. Tuende. Umetuweka hapa.
Sasa hii ndio maji eh?
Yes.
Maji haya yanaweka uhusiano wako na Kristo.
Yes.
Ndipo mtu anatumbukizwa ndani ya maji na unaamuka na yani kutumbukizwa na kuamka na Kristo. Umelazimisha kubatizwa na umeamua mwenyewe.
Hapana. Nimeamua mwenyewe.
Okay, sawa mzee kijiji, muombee. Mimi nipambane naye huko ndani.
Okay, songa hapa ndugu.
Yeah.
Jinsi ulivyokubali mwenyewe kupokea Kristo, wacha tuamini na tukuombe.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu, huyu ndugu namweka mbele zako, kampokee umkubali mbele zako kwa jina la Yesu, naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Sasa hapo sasa basi sasa nataka uingie pale ndani.
Yeah.
Sasa uingie pale, mimi nakuja huko mwenyewe na tutakutana huko ndani.
Yeah. Yeah.
Yaingia.
Sawa sawa pastor.
Maji sasa ni sasa hapo sasa unakuwa tayari kupata ubatizo.
Yeah. Yeah.
Sasa endakana uingie pale katika, lakini sasa hapo hiyo maji usio na wasiwasi kama ni baridi ama nini, maji ni maji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wacha ni nini?
Huh?
Wewe. Nyinyi mnafanya nini hapa?
Sasa wacha ni
Kuangusha kwa maji wewe.
Hmm?
Woi, pasta huyo atakuangusha kwa hii maji.
Wewe ni nini mnafanya hapa nyinyi?
Wewe, kwani kuna watu wanakuja kufanya nini kwa mto? Eh? Wakiimba?
Watoto walifundishwa kuangalia watu kwa uso.
Eh.
Unataka kuangalia wapi? Walevi sijui anakujanga nini.
anajua
Wewe ndio pasta wewe.
Hebu toka.
Utaangusha mtoto kwa maji we.
Wewe ndio pasta wewe, pasta umejaa tu tumbo hivi.
Ai.
Unaambia watu hapo unahubiri. Kwanza pasta ndio anakulanga mabibi za watu.
kuna shida gani na huyu jamaa?
Hmm?
Tafadhali bwana mzee kijiji.
Pata tuangukia.
Umeng'ara namna hii na tumbo namna hii kubwa.
Hebu tusonge hivi wewe wengine.
Hmm?
Mnasumbua sumbua hapa watu na tumbo kubwa namna hii una.
Mzee kijiji, tafadhali toa huyu jamaa hapa.
Utaniangukia wewe, hebu songa huko.
Hataki tunapofanya kazi ya
Hapana, mimi nitaambia ukweli.
Cheki ndugu, sikia kwanza tumalize.
Ha? Wewe unataka kuwekwa kwa maji na watu wanyang'anyi kama hawa.
Ndugu.
Wewe hata utakuwa mnyang'anyi wewe.
Mimi nataka kuvalishwa jina
Ndugu, hata wewe
Hapana.
mpya, nataka kuvalishwa jina mpya.
utabatizwa.
Huyu pasta kwanza amechukua bibi yangu.
Wewe toka hapo, toka.
Pastor.
Huyu amechukua bibi yangu.
Bibi yako ni nani?
Pastor.
bibi yako ni nani?
Akikubatiza atakuchukua bibi, si ndio huyu?
Pastor, mimi
Bibi yako ni
Si ndio
nataka
nani?
huyu?
univalishe
We.
Ona
Si huyu ndio bibi yangu?
jina mpya.
hata wewe tutakubatiza.
Ona huyu.
Mnibatiza nini?
Hata
Tutakubatiza kwa maji.
Na pasta mjinga kama huyu.
yeye anafaa abatizwe. Mbatizeni apunguze dhambi muone.
Eh? Huyu mtu anakula vitu ya watu.
Wacha tumalize alafu tutaongea naye baadaye. Wacha kwanza tumalize.
Hapana, wewe. Si unaona hata una tumbo, huyu ako na tumbo.
Mimi nataka kuvalishwa. Nataka kuvalishwa jina mpya.
Huyu ameokoka, wacha amalize shughuli zake.
Ameokoka nini? Hakuna.
Sasa ndugu.
Hakuna, haiwezi.
Sawa.
Wewe pasta, wewe unakula vitu ya watu hapo unasema nini? Ati unaona mimi ni mlevi.
Sasa wewe nini bwana? Wewe mimi nikafanya kazi.
Eh? Hakuna, hakuna. Hauwezi kula kitu hapa. Umechukua bibi ya mtu hapo unakuja hapa. Hakuna kitu inafanyika hapa.
Wewe hebu mwache.
Inafanyika.
Hakuna watu ambao watabatizwa hapa.
Sasa kuja uendelee, achana na huyu.
Ha?
Inafanyika.
Hakuna kitu
Mbona leo unaleta hapo
Sasa wewe mtu namna gani?
inafanyika hapa.
pombe.
Inafanyika.
Ona huyu.
Hapana, hakuna. Hata wewe nitakupiga.
Na wewe.
Ha?
Wewe huyu amelewa, mwacheni abatizwe kwa hiyo mto.
Wewe huyu amechukua bibi ya mtu huyu.
Hata tumwangushe huko.
Wewe, hebu
Acheni abatizwe, acha
Sasa ni mambo gani haya?
toka kwa mula.
tumbatize huyu.
Hakuna, hakuna.
Unaangushwa.
Wewe tutakubatiza.
Mimi sitakubali.
Wewe shetani ana
Siwezi
Tutabatiza huyu.
Wewe.
kubali.
Tubatize huyu.
Siwezi kubali. Siwezi kubali. Muende kabisa. Hii haiwezi kubalika.
ndugu, wacha twende.
Inakupa.
Tutarudi siku nyingine kama huyu mtu nini?
Ha? Nini?
Unakuja hapa kwa baptism wewe.
Hakuna kitu itafanyika hapa.
Unajua uko na dhambi mingi wewe.
Hakuna. Kwanza nakaa hapa kwa mto kabisa.
Kaa.
Ha?
Enda ulale huko.
Nakaa hapa kwa mto kabisa. Hata natoa nguo zikae hapa.
Anakuja kuharibu baptism like
Hakuna mwenye atabatizwa hapa.
Enda ulale huko.
Nyinyi mnakula mabibi za watu hapa na kuku za watu, mnasema pastor, ati pastor, ati Bwana asifiwe, na mnakula vitu za watu.
Wewe uende ukule hizo vitu zako. Na wewe unafanya
Sitoki hapa. Sitoki hapa.
ulala
Sitoki hapa.
lala.
Mimi niko tu hapa, nimechunga tu hapa.
Lala hata uanguke. Anguka kwa hiyo mto uko pia hapo.
Ah.
angukia
Kwendeni huko. Ah.
Mtu ako na dhambi mingi hapa.
Kwendeni
Baptism unakuja kuharibu
wewe.
huko.
baptism. Kwenda huko muone.
Hao watu.
Enda hata uanguke hapo ndani kichwa kubwa wewe.
Mimi niko tu hapa, sitoki hapa.
Mwache, tumwache huyo hata tuangukia.
Hamwezi mimi ndio nalinda hii mji.
Muone.
Mimi ndio nalinda hii mto.
Endelea.
Mimi ndio nalinda hapa. Siwezi, kwanza nalala hapa mimi. Si ndio? Mnakula vitu za watu, mnajaza matumbo, sisi wenyewe tunakonda kama sufuria. Kwenda huko ati pasta. Pasta ya nani?